Mheshimiwa, hata hatuwezi karibia hapa.
Tunakuja kuokoa mali zetu, ni matia gas
Is that fair? Hata kama ni kwako, mtoto yako, mtoto amelala arushiwa tear gas. How can you feel? Unasikiaje? Mtoto yako amerushiwa tear gas kwa nyumba.
Unaenda kuokoa mali yako, ni tear gas unapigwa. Kwa kusema ukweli, hapa hakuna haki imetendeka hapa.
Hakuna haki.
Unaenda kuokoa mali yako, ni tear gas unapigwa. Hiyo sio poa.
Si Njagi.
Leta ingine.
Mũthenya wa ũmũthĩ thirikari ĩ gũkũ nĩ ũndũ wa Kiambu Dandora maroiga atĩ area ĩno nĩ yao, no nginya mamomore. Ĩni maramomora, marauga mũgũnda nĩ wao na makaiya tondũ nĩ mĩici.
Rĩu nĩ tũkũria thirikari ĩtũteithie matige gũtuia rĩngĩ tafadhali. Gũtirĩ notice maratũheire, mokaga oro rĩmwe ũguo mataheanĩte notice, mokaga ta mĩkora tondũ no mĩkora. Mokire mathaa ma thaa 9 nyoni ikĩgamba rĩrĩa makinyire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ihoya rĩakwa kwĩ thirikari no hoire thirikari ĩtũteithie matige gũkorwo magĩtwangaika ũguo maratwangaika. Rĩu ndĩngĩhoya thirikari ĩtũteithie tondũ gũkũ tũrona ta gũtarĩ thirikari. Tondũ nginya ona andũ arĩa maigĩte mawĩra gũkũ ta ithuĩ.
Ya saa 10, saa 9 ya usiku. Ndio ameanza kubomoa. Hakuna notice, hatujatoa vitu ndani, vitu zetu zimeharibikia huko ndani. Sasa hiyo hasara ni ya nani? Tumeibiwa mali mingi sana imeporwa. Hata sasa tujue hasara nani atatulipia. Mimi nilikuwa na duka hapa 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 tu mbele hapa.
Sasa mimi niko pale karibu barabara by saa 8:30 ndivyo nilisikia tingatinga, lakini upande huu wanasema ni ya Kiambu Dandora, sijui ni ya nani. Already sisi tumelipa bank, National Bank tumewalipa. Sasa tunauliza ni kwa nini sisi tunabomolewa na hakika wanasema ni ya National Bank, not for Kiambu Dandora, na tumelipa National Bank, tunabomolewa kwa nini? Ya pili, kwa nini hawasikuja mchana, wanakuja usiku, wameharibu maduka, wameharibu maduka na tuoneni. Kama mimi kwangu walikuwa karibu kunitoa kwa nyumba, isipokuwa niliamuka nikapiga duru juu niko kwa barabara, hawakugusa kwangu. Kwa hivyo tunauliza serikali nini Embakasi West na tuko na constituency ya Mowlem, kwa nini inaitwa Embakasi West na tuko Mowlem? Mowlem singetolewa Umoja ikuwe ndio iko ndani ya Mole, ya nini ya Embakasi constituency. Tunauliza serikali kwa nini hawatujali? Area zile zingine wanajali. Na tena rais wetu amesema atatupatia matitle. Ni nini watu wengine wanakuja kutuharass? Over 20 years we are here. Kwa nini hatuko Kenya?
Hapa sio tafadhali. Tutalinda mali zetu, za mama zetu, za brother zetu, za jirani zetu bila mapendeleo. Na mimi nasema hivi, kuna factory imebomolewa pale, ilikuwa imepea wananchi wa hapa Mowlem kazi na ikaenda hivyo. Kuna ingine kule Emco na kuna court order, polisi unamwambia kuna court order, anakuambia hii ni karatasi, unaambia bwana DC hii ni court order, anakuambia hii ni karatasi. Sisi ni tunasema court orders must be respected. Watu wa Kiambu Dandora waache kutusubua. Tunafanya search na hakuna shamba wako nayo. Sisi tunaenda na Mheshimiwa Theuri mpaka kule kwa Land Ministry, tunafanya search, tuna parliamentary committee na hakuna shamba wako nayo.
Sawa sawa sawa.
NMS, we are talking to you. Kuna wakora wako ndani yenu.
Makatel.
Mr. Badi, can you act? Amuka. President wetu Uhuru Kenyatta, ni watu wako walikuchagua miaka 10 na roho safi. Ni masquatter, ni watu wa Kiambu, watu wa Murang'a, Laikipia, wote wako hapa. Naomba wasaidiwe.
Kwa NMS labda Badi ya jui, labda Badi ya jui, lakini wale macartels wameshikana na hawa watu wamekuja huku kunyang'anya watu shamba, eh? Wanatumia jina ya NMS vibaya. Badi, tunakuomba, tunajua ni kazi unafanya, ingilia kati juu kuna watu wanaharibia NMS jina.
Okay, kama mediator ingilie kati ndio kuwe na maelewano kuliko watu wapatage hasara kila wakati. Watu wamefanya maendeleo, hii ni pesa imefanyika. Hii pesa ina tofauti na ile inajenga barabara. Hii barabara wanatutengenezea huku, wakumbuke tu hata hii ni maendeleo watu wanafanya kukuza nchi. Kwa hivyo, kwa maoni yangu, kwa rais wetu aangalie, ametupatia mwanajeshi anajiita Badi, asiwe ndiye anahusika kwa hii maneno, atafute njia mwafaka atusaidie kama wananchi wa hapa.
Ndio ameanza kubomoa. Hakuna notice, hatujatoa vitu ndani, vitu zetu zimeharibikia huko ndani. Sasa hiyo hasara ni ya nani? Tumeibiwa mali mingi sana imeporwa. Hata sasa tujue hasara nani atatulipia. Mimi nilikuwa na duka hapa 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 tu mbele hapa.
Mimi ni mfanyikazi wa hapa, kwanza niko na buchari hapa nyuma bana. Nimepata imebomolewa, nashindwa nitakula wapi leo. Ai, serikali tusaidie bana. Hatukuwa na notice, hakukuwa na notice yoyote.
So mimi naitwa Mheshimiwa George Theuri, mimi ndio MP hapa Embakasi West constituency. And leo hii ni area inaitwa Mowlem na Umoja 3. So leo asubuhi Katika hii area ya Mowlem Umoja 3, hii demolition ilianzia Umoja 3 na simu ya kwanza nilipata around 3 3:30 3:45 hapo. Na mimi nikaweza kufika hapo, but it's very sad because ile kitu mnaona hapa ni impunity, because as you are speaking, hiyo time asubuhi kulikuwa na tractors zilikuwa hapa na zilikuwa na pia contingent ya polisi, walikuwa wamesimamiwa na polisi wakifanya hii demolition. And it's very unfortunate because like now you see we are trying to get what is happening because we wanted to know whatever is happening ni court order inakuwa implemented ama ni nini inakuwa implemented hapa. But unfortunately you can see the attitude of the police. All they're interested in ni kupiga watu. Na it's very sad because you see the same police unasikia wanasema wanakuja kuprotect watu kudemonstrate, at the same police walikuwa wamesimamia hawa watu wengine wakibomoa. We are trying to get from the OCPD, and it's very unfortunate because what is happening is happening in Embakasi West. But you can see the guy who is here ni OCPD wa Kayole. So our OCPD, who is Mr. Bugei, is not around, is not aware of what is happening. So we are just wondering what is happening because hata ule area OCPD, you can see it's a stone throw away. We have a police post there called Pisma, and hata hawajui what is happening. Wameona tu maaskari wenzao wako hapa, wamekuja wameanza kubomoa. Na mimi nashukuru watu because vile watu wamejitokeza, those guys wameenda. Na unasikia bado kulikuwa na gari pia ya Metropolitan ilikuwa hapa. And you see whatever was happening, ime happen selectively because even if it was demolition, this demolition is, it seems like they are targeting something because not every place was demolished. They were targeting to shops too, shops kidogo na zile pahali wanajua kuna UD, undeveloped areas. So it seems like there's somebody who is interested in this land, who is cohorting with the police to come and kujaribu kukanyaga watu hapa. But sisi tutasimama tu hivi mnaona. Because we, yes. You see, now the problem that we have here, there are several people who claim the ownership of this land, unfortunately. One, we have the Kiambu Dandora, wale wanasema wako na mother title. Apart from Kiambu Dandora, we have several other guys who also claim they have some titles emerged from the mother title. So you see, there's a big confusion in terms of the land because nobody knows who is the real owner. Kiambu Dandora claims their land is theirs. Other guys come here with the legit titles, they claim they are theirs. So you wonder, hata kama watu wanataka kukaa ku negotiate na mtu, how can they negotiate with more than 3, 4 people who claim the same parcel of land with different titles? It cannot work. So hata sisi tumejaribu kuaddress in parliament, but we don't have a clear path in terms of the ownership of this place because you get Kiambu Dandora claim, kuna watu wengine wanakuja wana claim, kila mtu ana claim. So you get the same parcel of land with four different people claiming the same piece of land. So hata hao wananchi hata wakataka kukaa chini na mtu wa negotiate in terms of compensation na vitu kama hizo, who will they sit down with? Because if you sit down with Kiambu Dandora, the next day then you told hiyo ni yenyu na Kiambu Dandora, another guy comes with another title, what will you do? Definitely we need a solution, and the solution is to know the legit person who has the ownership of this land. So from there we can negotiate. But as long as you don't have a clear path, we cannot do anything because you cannot sit on the same table negotiating for one piece of land with four different owners. That cannot work. Kwenda kwa manyumba wame specialize specifically kwa wameenda specifically kwa shops pale walikuwa najua hakuna watu wamelala hapo. Unaona? So unaona hiyo ndio inakuwa ni shida.
Kwa hivyo kulingana na wewe unaona ni ukora tu.
Yeah, hiyo ni ukora, definitely ni ukora because I wish tungekuwa tunaongea na kitu iko na I wish tungekuwa tunaongea na watu wako na court order ama something to say we are here to do this. They don't respect court orders and that's why you see they do what they are doing saa zile watu wamelala, because when you come to demolish place saa 9 ya usiku, that's being unrealistic. Yes, by the way, you can see like this parcel of land hapa kuko na National Bank. Hii area unaona wanajaribu kuingia ni ya National Bank. National Bank ndio wana claim ownership hapa na wengine ndio wamejaribu kusettle na residents wa hapa. So you see that is the problem that I'm trying to get you to tell you guys, because how can you say that you can sit on this one table with four different people claiming one parcel of land? It's unfair. And it's unfortunate because even these guys that you see here, they don't respect any court order. Because as you are speaking, kuna court orders za kutaka kujua who is the legit owner of this parcel of land.